AMNAAY, sijui baba yake, lakini alikuwa mwanasiasa mzuri, alikuwa anaipambania kweli vizuri, lakini baada ya tu alivyojua tu mambo ya Yesu akawa mwanainjili mzuri. Karatu anazunguka na kote kote, hata sio Karatu tu, anasafiri hata kutoka hapa anaendaga hata Moshi nadhani mpaka Mbulu kueneza Injili.
Makanisani, Jumapili. Hapa i Karatu Mjini.
Karatu. Huu ni mtaa gani? Huu.
Mtaa TFA.
TFA. Ndio unakuja mpaka huku. Sasa unawaambiaje watu wa hapa?
Bame nase fisoma gila baya fiso baya nase Yesu tun Yesu tun. Wata Karatu Yesu tun ala nase fiso baya jaito baya atara baya ala na mamise di Yesu Yesu safi sana.
Kwa hiyo kwa kweli anaipambania kabisa Injili na mambo ya ushirikina anaukemea. Kwa vijana kwa kweli anaipambania vizuri, kwa kweli anawahubiria vizuri.
Wewe unamchukuliaje?
Kwa hiyo mimi nimemchukulia tu vizuri kwa kweli na nimempenda, na hata mara kwa mara hata tukikutana kwa kweli ni tunaendelea tu kuambizana mambo ya Kristo, maana ye ni mwamini wa kanisa la RC na mimi pia ni mwarasi.
Ukitaka kusema Bwana Yesu asifiwe kwa Kimbulu unasemaje?
Bana sifie.
Na ukitaka kusema watu waokoke waende mbinguni kwa Kimbulu unasemaje?
Bame ni bame bame lari ateni chafu lo hai atare moa ja'se moa bame lari.
Sasa unawaambia nini watu wa hapa kuhusu Bwana Yesu?
Aho ateni chafu. Chafu moa.
Waache uchafu ili waende mbinguni.
Kule ndo baba.
Sasa wewe waambie kwa Kimbulu. Waambie kwa nguvu waache uchafu waende mbinguni.
Acha chafu mbinguni.
Waende mbinguni. Waambie kwa Kimbulu watakuelewa.
Lo hai moa che di Yesu chaare lari lo hai moa.
Na vijana unawaambiaje kuhusu habari ya Kristo?
Vijana safi.
Vijana safi. Unawashauri nini?
Yesu.
Waambie sasa kwa Kimbulu kabisa wasikie.
Vijana karibuni di Yesu, Yesu safi.
Yesu safi.
Sana. Wata iboru naze Yesu, Yesu kuwata naze karibuni di Yesu, Yesu kuwata karibuni sana. Yesu chafu te ita, Yesu atare baya, jase baya, chafu te baya. Asante Yesu.